Bado tu haujakaa vizuri, yani kwa labda sijui kwa uchache wake jinsi gani labda zinapatikana. Lakini mashabiki wa NAMUNGO wako wengi na tumekuja safari, tumekuja karibu gari 4. Tumekuja kuzifuata pointi 3. Hatuna jambo jingine zaidi ya kufuata pointi 3. Kwa sababu sisi wametufunga Majaliwa Stadium 2-1 nyumbani. Lakini kwa sababu na sisi hatuna cha nyumbani. Hatuna nyumbani, maana na sisi tumefuata pointi 3 taifa. Kwa sababu sisi tukicheza taifa kama tunacheza nyumbani. Umenyelewa? Na ndio maana juzi tumecheza Da na KMC tumewafunga goli 3. Kwa hiyo sisi hatunaga cha nyumbani, usema lazima tuwe nyumbani. Kwa hiyo sisi tukicheza hapa taifa, yani kama tuko nyumbani, yani tunakuja kurelax tunacheza, lazima tuchukue pointi 3.
Sawa, kabla hatujaja kwenye mchezo wa leo, naomba tumalizie pale kwenye swala la jezi. Wito wako ni upi kwa viongozi wa NAMUNGO?
Wito wangu ni kwamba watengeneze mtandao mzuri wa jezi. Wakishatengeneza mtandao mzuri wa jezi, maanake pia jezi pia ni kipato. Yaani unavyotengeneza kitu kizuri, yani kwa mfano ukatengeneza jezi mzuri. Yaani kwa mfano jinsi hii, unajua jezi ni kali sana. Maanake kila mtu ukifika, hata leo nimeenda Kariakoo, kila mtu anamwambia mwanangu hauna nyingine. Yaani watu wanataka jezi za NAMUNGO.
Jezi ya NAMUNGO inauzwa shilingi ngapi?
Jezi ya NAMUNGO zinauzwa 35,000. Kwa hiyo 35 ukipata jezi za NAMUNGO, yani sasa hivi hapa hata ningekuwa na mbili hapa sasa hivi, ningefanyaje? Lazima ningeziuza. Umenyelewa? Ila kwa sababu ya uchache wake. Unaona, tunamshukuru tu mheshimiwa, kuna siku moja alikuja kufanya mkutano pale. Watu wa bwana njoni kufanya mkutano, aligawa jezi kama 40 hivi. Mheshimiwa mbunge wetu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Kassim Majaliwa.
Yaani alitoa kama ofa, akasema jezi, lakini zilikuwa chache. Lakini baada ya zile jezi kutoka, watu tulizitafuta kwa udi na uvumba na hela zetu mkononi, tukawa tunatafuta jinsi gani tutazipata jezi. Umenielewa? Kwa hiyo sisi kama NAMUNGO tunaomba mtandao wa jezi, ikitoka tu jezi mpya ije kwa wakati na wadau wa kununua hiyo jezi tumo. Kwa hiyo jezi pia ni kipato kwa timu.
Sawa, tumalize hilo, tuje kwenye mchezo wa leo. Tathmini yako ni upi kati ya NAMUNGO dhidi ya Yanga, Da Young African? Wewe mchezo unautazama vipi wewe binafsi?
Mchezo ni mchezo wa ligi kuu. NAMUNGO wako ligi kuu na Yanga wako ligi kuu. Alafu Yanga hawana ubora huo. Na ndio maana hata kwetu walitufunga, tulikubali matokeo ya kutufunga 2-1. Unajua mtu ukimfunga 2-1, yani ni matokeo ya kawaida kimpira. Maana mimi nina uwezo hata kusawazisha au nikaongeza.
Unaposema Yanga hawana ubora huo, kwa maana kwamba kile walichokisajili ama sajili zake nyinyi mnazimudu ama maana yake nini?
Yaani Yanga, naongelea Yanga hawana ubora huo kwa sababu Yanga nao wanashinda kama sisi papatu papatu. Yaani hakuna timu hapa imemfunga kusema labda wamekuja kucheza na sisi, wamekuja washa kutufunga hata 3-0 au 4-0. Yaani watu wanafungaga kamoja, umenyelewa? Wamezidi 2-1, maana sisi hata Yanga tuwaamudu. Na Yanga nikwambie tu kweli, game ya Yanga na NAMUNGO nikwambie kweli ni tough game. Hata wenyewe pia wanaijua. Umenyelewa ndugu mtangazaji? Hao wenyewe pia wanaijua leo wana mechi ngumu. So nafikiri hapa wana mechi rahisi, leo wenyewe wana mechi ngumu. Waache wacheze cheze hapa, mimi naona wanacheza cheza. Sisi tumetoka Ruangwa hapa, tumejiandaa tunakuja kufuata pointi 3 zetu.
Mmejiandaje?
Tumejiandaa na mechi nje na ndani, hata tumeshajiandaa sisi hapa.
Nje na ndani?
Leo lazima tuchukue pointi 3 zetu turudi. Hatuwezi kuja na magari huku tukarudi asubuhi eti tumejidhamia, hamna. Sisi tumekuja kufuata pointi 3 zetu na tutarudi. Kama wao waliweza kuchukua kwetu, na sisi lazima kwao tuchukue. Mimi ndugu na mtangazaji na kuhakikishia hilo. Sisi sio wajinga. Hawezi kuvuna pointi 6 kwetu. Hilo ndugu, na nitakwambia nitakutafuta.
Unaposema umejiandaa, kamati yote imetimia ya NAMUNGO?
Yaani sisi sio kamati tu. Timu imeprove, sasa hivi imeprove. Ndugu mtangazaji, na kuhakikishia timu imeprove vipi? KMC wamekuja kwetu wakadraw uwanja wa Kassim Majaliwa. Lakini wamekuja hapa wamekula mbao 3-1. Maana sisi tumeprove. Na sisi bado tunaitaka, ukiongelea na nafasi kubwa za juu, maana NAMUNGO watoi. Utatoa Yanga, Simba, Azamu, lazima utakuja hapa NAMUNGO, lazima utakuta hata chini hapa lazima. Kwa hiyo sisi wasichukulie poa kama wanaofikiria wao. Umenyelewa? Na wakituchukulia poa wanakufa.
Mathalani ukiambiwa utabiri matokeo, unahisi unaenda kushinda goli ngapi?
Sisi kutabiri matokeo ni ngumu, lakini sisi lazima tupate matokeo. Hata moja bila lazima afya. Tukianza kumng'ang'ania tumeng'ang'ania. Na tukianza kumtangulilia, sisi tukianza kupata goli, Yanga hawezi kupata goli, hawezi kuchomoa. Umenyelewa? Nikwambia kitu ndugu mtangazaji, sisi Yanga wanatufahamu nje ndani. Na nikwambia tu miaka ya karibuni mpinzani mkubwa sasa hivi wa Yanga alikuwa NAMUNGO. Na kuhakikishia hilo. Kwa sababu tangia klabu ya NAMUNGO ilianza hawajawahi kutufunga 3, 2-1, 1-0. Na hizo moja zenyewe ni bebe ni bebe. Mwaka juzi Mtu anakuja kupea penalty, sisi tumetangulia goli, mtu anakuja kupea penalty mpaka yule mwamuzi alifungiwa. Kwa hiyo sisi tukicheza na Yanga ni tough game, hata wenyewe wanajua. Yaani wale wanakokaa huko wanajua kusema tunacheza na NAMUNGO. Lazima wajiangalie. Na ndio maana unaona washabiki wa Yanga wamejaa.
Mimi naomba usimalize maneno, alafu hayo maneno ya hifadhi baadaye baada ya mechi mimi nakutafuta.
Nikwambie kitu ndugu mtangazaji, mimi naitwa Saidi Ameji Lilai, jina maarufu Ndombolo. Ruangwa nzima anajua mimi ndo Ndombolo. Umenyelewa? Sisi ndio tulipambania sisi. Mimi sisi ndio tunajua NAMUNGO. Yaani NAMUNGO hii kwa leo Yanga lazima afe.
Naomba usinikimbie kwa matokeo yote yale.
Siwezi kukimbia kwa matokeo yote takuona.
Mama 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 mama, ninazaa kutetema hajawahi kumwacha mtu salama mimi mama, nina doctors Lady Aucho mimi mama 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 mama. Eh bana, hakika huyo Frank Domayo ambao mnamsifia, nimesikia sijui amecheza na nani, sijui juzi juzi nasikia sijui mchezaji ndio huyo, si ndo Dubai, nasikia sijui kashinda hat-trick. Sasa unajua mtu anaposhinda hat-trick anaondoka na mpira, kwanza angalia amecheza na nani, kwa sababu unapokwenda kucheza na mtu ambaye kashakuwa kilema, kwa hiyo hata ukimpiga kafa hawezi kusema kwamba, yani kwa wale ambao wenye macho haraka haraka atasema kampiga mtu mpaka kafa, ila kwa sisi tunaona vizuri tunasema kapiga marehemu, afu marehemu mwenyewe alikuwa kashajifia. Kwa hiyo huyo Domayo mida saa 12 utakuta kauli imegeuka kwamba wananchi wavamia mashamba mikorosho na kudondosha mikorosho yote. Hakika mida ya saa 3 kama nilivyokueleza, nina mechi zangu 6 kwamba nataka nitangaze ubingwa. Moja ile tulishaiondoa, zimebaki 5. Ninamtwanga huyu Nangwida na Makonde Nangwida ni kunyole huyu. Namtwanga siku ya leo zinabakia mechi 4. Hakika atakipata cha mtemakuni, hakika hatatoka. Nimekwambia napiga paka mpaka ulomfuga. Mimi najua kabisa ulomfuga ni watoto wa Mudi. Kwa sababu unajua ukiangalia NAMUNGO, ukimwangalia Azamu, ukimwangalia mtoto mwenyewe yule yule ambaye hana basi sasa hivi anapanda magari kwa Mpalange. Hao wote jamii moja. Hao ni pipa na mfuniko.
Bwana, jana baada ya kupiga pila samba roketo pila la Kibrazili, mashabiki watani zako wamesema hivi wanakutaka hata saa 8 za usiku.
Bale, unajua hii dunia ina watu na viatu. Unajua sasa hivi dunia sasa hivi imebadilika na ina watu wa ajabu kweli kweli. Kwa sababu mimi nimeangalia wanasema kwamba ho sijui mgoli wa Sakho jamani. Mimi sasa hivi sipo kwenye level za Sakho jamani, na sipo kwenye magoli mimi. Nipo anga za kimataifa. Nipo anga za kimataifa kivipi? Wakati wao wanamshangilia goli la Sakho jana. Unaona bado? Lakini mimi kumbuka nashangilia CAF. Juzi ametoka kutangaza hapa kwamba Tanzania, ligi ya Tanzania kutoka tulikuwa 59, yani namba 59 kule chini. Sasa hivi Yanga wameipaisha ligi yetu ya Tanzania mpaka kuwa nafasi ya 5, 50 zote tumetupa, tuko nafasi ya 5, na waweza kuipandisha ni Yanga. Ameipandishaje? Kwanza wamechukua vigezo, kwa sababu wale CAF wanapopandisha ligi wanaangaliaga vigezo. Wameangalia vigezo. Juzi juzi tumetoka kubeba kombe la Golden Leaf pale uwanja ndege mpaka tukafunga ulimwengu, mpaka akina Putin na rais wa FIFA katusifia kwamba Yanga kabeba kombe la Golden Leaf. Thank you, thank you very much. Tumekuja kumshusha nani yule mtoto Aziz Ki. Wewe unafikiri kutoka kule kwao mpaka kufika Tanzania kapanda ndege ngapi? Kapanda ndege 5 mpaka kufika Tanzania. Na watu walikuwa wanabisha kwamba Aziz Ki hawezi kutua Dar es Salaam. Mwisho wa siku kitu kimeteremka usiku wa manane na ndege ya Umoja wa Mataifa. Hatujachelewa hapo. Juzi juzi CAF ametoka kututangaza unbeaten 59, tumelingana na Arsenal. Kwa unaona hiyo ni moja kati ambayo imechangia mpaka CAF kutupandisha kutoka ligi yetu kuwa nafasi ya 59 mpaka kuwa nafasi ya 5. Kwa sisi sasa hivi hatupo kwenye magoli ya Sakho. Huyo Sakho ambao anatupigia kelele, mimi nimekaa zangu nyumbani kule, sijaona hata kiredio cha mjumbe kikimsifia Sakho. Sasa
Bwana, tupe utabiri katika mchezo wa leo. Umemkosa Mlima Makorosho ngapi?
Kwanza leo, siku ya leo, wananchi wote tunakuja kula tizi, yani mazoezi ya ushangiliaji kwenye mechi ya kombe la Azam Federation kuelekea mechi ya Waarabu ambao tupo kule kwao. Ingawa Yanga watakuwa Waarabuni, lakini dua zikisomwa Tanzania zinapepesuka mpaka kule. Na hapo sasa tuna wakati Yanga anaondoka kwenda kule, tuna mechi wakirudi kule Waarabuni, tuna mechi ya TP Mazembe Ize Tupwisa hapa. Kwa unaona jinsi gani kwamba leo tunakuja kula tizi kwa ajili ya mechi ya Ize Tupwisa TP Mazembe. Kwa hiyo huyu leo na mkosa, nikimkosa kosa tatu, yani hiyo inaga mbambamba. Goli la kwanza la kumuonya kwamba situpigie kelele huyo aloshinda goli 3, hizo goli 3 ameshindana na wale viwete. Mbili, tunampelekea salamu TP Mazembe Ize Tupwisa atakapokuja hapa kwamba uwanja uliomnyoa NAMUNGO na yeye mwenyewe anakuja tunamnyoa. Tatu, tunatoa taarifa kwamba hawa wanaomsifia Sakho weleo hata mjumbe wa nyumba 10 ameshindwa kumsifia. Kwa sisi huyu leo tumemkosa kosa chuma tatu. Mimi nimekwambia nahitaji mechi zangu 4, yani 5 mpaka sasa hivi, ila nikimgaragaza huyu Makonde nangu Ida nikunyole, zinabakia mechi 4 nitangaze ubingwa.
Bwana, ulisema kuwa mechi ya leo endapo Mamadou Doumbia akianza mtakuja na kochi Diarra yeye asome magazeti. Kochi mmelibeba.
Baba we, na ndio maana Mamadou ukimwangalia baada ya kutoa Tanzania alipofika Kigamboni.